Mimi mchungaji, unajua maua yanapamba nyumba, unakula. Hatukatai kweli, pamba nyumba na maua, lakini hakikisha una kabustani pembeni. Hayo maji yangekufaa sana kama ungemwagilia maua na bustani. Kuna watu mna mimi miwanja mikubwa, huwezi hata kuweka tuta la vitunguu, tuta la nyanya, tuta la nini, maji yapo. Unakunja suruali unaruka maji, ambayo hayo yangekuletea spinach, yangekuletea vitu gani, alafu unalala na njaa eneo unalo. Yaani tunanunua vitu kutoka China vilipandwa kwenye makopo, kwenye ukuta. Haya matunda kutoka China, wengi walipanda kwenye makopo, wewe una halisi. Mwangalie jirani yako, mwambie simo kweli wewe. Unajua kuna watu wananiambiaga unatumia maneno magumu, lakini hakuna namna ya kufungua vichwa vya watu isipokuwa maneno magumu ambayo yanaleta hasira, kwa sababu injili inayohubiri hapa yani imepimwa ndio saizi yako. Unajua hakuna bondia anapanda ulingoni bila kupima uzito. Ukiona injili inakulemea, na kulemea kwa tekniki, lakini wewe saizi yako. Hivyo unavyokiona kichwa chako ni cha kuelewa yale mahubiri ya Paulo wakati anaenda Korinto ulikuwa mwaka alianzisha kanisa Kirete, ndio litang'oa kisirani chako kweli. Alimtuma Timotheo akasimamie kanisa, ndio litang'oa wewe usiwe na michepuko kweli, kwa kusema Timotheo alienda kusimamia Kirete. Yaani kwa kichwa chako wewe haya mahubiri ni saizi yako. Yaani natakiwa hata hivi nimepunguza nyundo kwa sababu ni mara ya kwanza hapa mtanikimbia. Ndio maana nimewapa saizi ndogo kidogo. Ukisema nasema maneno magumu hapa, unifahamu vizuri. Nimekupunguzia dozi. Sasa ukilalamika na hii ndogo, subiri nikirudi mara ya pili. Mwangalie jirani yako, mwambie injili saizi yako kwa kichwa hicho. Wewe unataka tuhubiri injili ya unavyomnyanyasa mke wako hivyo ndio tukuhubirie injili ya wakati leo ni mwaka wangapi mama anapata tabu, humnunuli nguo, humtunzi, yani manyanyaso juu, wakati huna huduma yoyote, alafu leo tukuhubirie injili ya Paulo. Paulo. Mama ulivyokakauzu, mama ulivyokakauzu, unavyomsumbua mume wako kweli, anavyoisoma namba, ndio tuanze kukutajia miaka ya walioandika waraka. Alafu tegemee mume wako ataishi na ndoa. Maana wako wa baba ambao yani wakifika mbinguni Mungu atasema wewe baba unastahili taji. Sio kwa sababu alikuwa anahubiri, sio kwa sababu alikuwa mwimbaji. Mungu atamvika taji kwa kuvumilia kukaa na kamama kakorofi mpaka kifo chake. Mungu anasema kwa uvumilivu huu unastahili taji. Mama, haleluya. Unavyoona mume wako hastahili taji. Yaani kwa jinsi ulivyo kisirani, akigusa kidogo utafikiri kuna wadudu fulani wanaviringishaga sabuni nani samadi, wanaweka inakuwa mviringo, alafu anaizungusha hivi. Wale wadudu ukimgusa kidogo kama vile alikufa mwaka juzi. Kwa hiyo wako mama wana kisirani, yani baba asionyeshe kidogo kasauti kama. Unajua wakati mwingine wanaume tunaongea kidogo ili tu kujionyesha yeye ndio baba wa familia. Ndio kidogo anasema punguza sauti. Hiyo radio punguza sauti. Naomba maji ya moto. Yaani anataka tu ajionyeshe na yeye ni mwanaume hapo nyumbani. Sasa ndo akisema nataka maji ya moto. Sasa ndo unanifokea una. Mimi sifokewagi, mimi sifokewagi. Kamama kamepanic siku hiyo. Yaani baba si akasema siku moja, jamani chumvi leo imezidi. Imezidi.
Hiyo mimi na mkono wa chumvi. Okay, sawa, kama imezidi nisamee, nisamee. Unakuta jioni hakuna jiko kuwashwa. We, leo hatuli. Katafuta ambao hawana mkono wa chumvi. Maana mimi na mkono wa chumvi siwezi kupika tena. Tafuta ambao mkono wao sio wa chumvi. Si kakakakakaka. Kwa hiyo hata tusiongee kwamba chumvi imezidi au tufanyeje. Yaani asiseme, akishasema kamezira. Asiseme, aisee wakati unafua nguo hapa haijatakata vizuri. Kwa hiyo sitakatishi. Sitakatishi nguo mimi. Siku nyingine wewe nifulie nguo, hazitakati, peleka kwa dobi. Mimi hazitakati. Yaani amepata kakisingizio, asionywe, asiambiwe, yaani yuko pale ndani kama malkia wa Sheba. Ndio maana wakati mwingine kuna wanaume hata kiacha pesa za kutosha, pesa za matumizi ya leo, mzee wa watu anajikunja, anaacha hapo 30,000. Kamama kamechukua 30,000, kametumia huko bila taarifa, bila nini. Unarudi jioni unakutana na dona na figiri, sukuma wiki. Sasa na vile wanaume haturuhusi kuhoji, unajiuliza tu, kwa hiyo figiri siku hizi 30,000? Anakuambia nawa, nawa, nawa chakula. Unanawa huku unasema, Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu, maana nikikaa nayo itafurukuta. Yaani nimeacha 30,000 ndo nakutana na sukuma wiki na dona. Amekuongezea kaboga ka thamani, parachichi pembeni. Na huwezi kuhoji. Na wanaume haturuhusi kuhoji. Wewe ni kunawa tu kusema Bwana Yesu nisaidie. Fikiri haipandi lakini ishushe mwenyewe. Kwa anakula matonge mangapi uendelee? Nilipita mahali yani. Kumbe chakula kishuki. Lakini kinachofanya kikabe ni 30,000 ipo shingoni. Ndio anajiuliza hivi kweli? Anaondoka kesho, anamwambia kwa hiyo leo unaondoka unatoa chaji. Anatamani kusema na wacha na ile 30 ya jana, lakini huwezi, anazama tena na acha 20,000. Kuja kurudi chakula anachokikuta. Kwa hiyo kuna wamama majanga. Sasa kwa nini usipewe taji siku ya mwisho? Amen. Na sio tu wamama, wako pia wamama watakaopewa taji kwa kuvumilia kukaa na mababa wa ajabu, wanaume wa kutisha. Nilisema jana ule mstari wetu ambao tunaendelea nao na tunamaliza kipengele hicho leo. Kesho tunaingia part 2. Na ujue bado tuko kwenye utangulizi. Hatujaanza semina, huu ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako huu ni utangulizi. Niliwaambia jana kwenye ule mstari ambao Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu akatawale. Nilikwambia kila mtu ni mtawala. Na kama ni mtawala, maana yake ukioa kama mwanamke umeoa katawala kenzako. Kwa hiyo ili mkae sawa, niliwaambia jana, lazima heshima iwepo. Mheshimu mwenzako. Unajua usipomheshimu kinyume chake ni kwamba utakuwa umejaa dharau. Na unajua dharau matokeo yake. Matokeo ya dharau ndio ambayo yamesababisha wanaume wengine wanatoka kwenye ndoa zao, wanaenda kwenye michepuko mingine. Ni dharau ya kusema nikienda atanifanya nini? Nikienda atafanyaje? Hayo madharau. Sasa unasemaje sasa kama huyo mama amekuvumilia kuishi na wewe baba ambaye hujatulia mpaka siku ya kifo chenu? Hivi kweli huyo mama hastahili taji kweli? Niliwaambia mimi hakuna kitu kinauma duniani kinacholeta maumivu ya nafsi, majeraha ya nafsi kama kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Inauma. Yaani wewe umejitunza, yaani wewe hutoki toki, yaani wewe unakwepa mitego mingi, alafu unakutana na limutu halijali, linatoka toka nje, alafu bahati mbaya wengine mpaka unajua inauma. Duniani bora wakuibie makochi, wakuibie sofa, wakuibie TV zote, wabebe na kakali kako waondoke nako, lakini wakuachie kitenge chako, Suruali yako. Ndio maana dhambi zingine zinasameheka kirahisi. Mtu akikukosea akisema nisamehe, unamsamehe. Lakini unaanzaje kumsamehe kirahisi mtu umemkuta? Umemkuta na kitenge chako kabisa.
Hiyo ndo isamehekagi. Suruali wanasamehe.
Yaani umemfumania kabisa. Yupo uwanja wa shehe anabeti. Hivi unaanzaje kwa mfano? Unajua mpaka neema ya Mungu ishuke juu yako. Vinginevyo ni ngumu. Ndio maana nilisema kwenye klipu moja ambayo inatembea mitandaoni, nilisema hivi. Nilisema kinachofanya unaishi na mumeo mpaka leo ni kwa sababu hamjuani. Hamjuani. Sasa mchungaji, hatujuani namna gani? Wakati mimi na watoto tunajuana. Wewe hujasoma sayansi kwamba kuna kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua. Bahati mbaya unazaa na mtu usiyemjua. Na mimi niliwaambia maombi yangu muendelee kutokujuana ili mulee watoto mpaka mtakapokufa. Kwa sababu wafikiria ujue kabisa mume wangu sio mwaminifu, ujue kabisa mume wangu ana mtu mwingine. Mwangalie huyo mama sura yake akijua. Hebu angalia tu sura yake akijua. Huo mziki utakaotokea akijua. Jana hapa nimewauliza swali rahisi tu. Nikasema, je, waume zenu baada ya kusema haya kwamba wakatafute watoto waliowaterekeza, nikasema je, mume wako akiamua kuguswa akasema nikawachukue wale niliowazaa kule pembeni niwalete nyumbani, niliwauliza wamama, mtawapokea?
Kama ni mkubwa sawa.
Yaani jana mmesema timbwili litakaloamka hapo watakuja fire. Sasa je, ukijua mwenzako sio mwaminifu, unajua inauma. Ndio maana nimekwambia bora mtu akufanyie kitu kingine chochote, lakini sio hiyo. Mtu akuibia kitenge chako au suruali yako, umsamehe, una neema kubwa. Ndio maana nyie mnaodandia dandia waume za watu, kama uko hapa, na kuonya katika jina la Yesu, acha kutengeneza maumivu yasiyotibika kwenye mioyo ya mwanamke mwenzako. Na wengine mmeshakataa kuolewa, mimi sitaki kuolewa, sitaki utumwa. Sasa waume za watu wache. Kuna wenzako waliamua kuishi nao, wao wamesema wameshindikana. Sasa mwenzio akaamua kujitosa mzima mzima, mwachie msalaba wake, usimpokee. Amen. Na nyie mnaonyemelewa uoa wake za watu, mnaleta maumivu makali yasiyotibika kirahisi. Unaumiza nafsi ya mwenzako kwa sababu akijua ni maumivu makubwa. Tena hata sisi wanaume tuna wivu wa kufa mtu. Wamama tuhurumieni. Nyie wenzetu angalau mna wivu photocopy. Mwanamke hana wivu original, ana wivu photocopy tu. Hasa hata sio wivu, ni kisirani tu. Anaweza kapaniki, hey, unakosa nini? Halelelele. Hey, akakusanya nguo akaenda kwao. Anakaa wiki hii, anaanza kutuma message. Kwa hiyo huombi msamaha, unasema nilikuonea au ameshasamehe tayari. Wenzetu bwana wakaagi na vitu moyoni. Ndio maana wamama wanaishi miaka mingi, hawatunzi vitu kwenye moyo kama sisi. Sisi wanaume unasema hamna mbaya, wakati umeumia hamna mbaya, mishipa tu inatoka hamna mbaya, paka nyongo inatema hamna mbaya. Ndio maana tunakufa kwa sababu hatutoi sumu. Unamfuata kwao, wazazi wake wanasema haiwezekani, ulimnyanyasa, helelelele. Wanashangaa katoto kao kamehama, kako kwa mume wake. Anasema ili kwa bahati mbaya, yani baba Samueli hanaga hizo, ni shetani tu. Ameshasamee, hana shida tena.
Anarudi kwao. Lakini sio wanaume. Wanaume tuna wivu wa kufa mtu. Wanaume tuna wivu, hata nikisamehe ni chorus mpaka kufa. Usipopika chakula, angekuwa anakuja kula yule ndo ungepika. Usipofua nguo zingekuwa za yule ndo ungefua. Usipotandika kitanda angekuja kulala yule ndo ungetandika. Yaani ni maneno mpaka kufa. Tuna wivu mno. Na wivu huu sio wa binadamu peke yao, mpaka wanyama wenye jinsia ya kwetu. Wewe hujaona jogoo hajawahi kununua tetea, lakini hataki kusikia jogoo mwingine anawika kwa tetea ambao hajawalipia hata mahali. Wivu. Ndio maana mama, usithubutu kumsifia mwanaume yeyote nikiwepo. Ni makosa makubwa makubwa, ni faulo kusema hey, ila baba fulani amenunua kagari kazuri. Unasikia tu mume wako anaongea kwa chini hayo, lakini kigari chenyewe cha Kichina yale. Hey, lakini kazuri ya injini yake mbovu ile, hawezi kutembelea muda. Hey, baba fulani amejenga kanyumba kazuri. Nimeiona ramani ya kizamani, yani zile hata mvua ikija ya upepo inaondoka na paa. Yale majumba ni bora kupanga tu kuliko kuwa na jumba kama lile. Unajiuliza kwa nini? Hey, fulani leo alivaa kasuti kazuri. Na wewe zile za pisha tu nani? Suti gani hizo? Suti ziko suti. Utaiona siku moja nikishona, ziko suti. Yaani na crush, unaanzaje kumsifia mwanaume mwingine? Ndio maana hakuna neno hatulipendi wanaume kama kunionyesha mtu aliyenizidi maisha. Kwamba unamwona huyu amepita na VX, kidogo anioe, kidogo. Unaniambiaje mtu ambaye amenizidi maisha? Wewe niambie wale niliowazidi, useme eti huyu hapa alitaka kunioa ndio niseme. Sasa unaniambia kwamba huyo mkuu wa mkoa hivi kukunioa hivi. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndio niye kuharibia? Sisi wanaume tuna wivu. Lakini bahati mbaya sisi wenyewe wenye wivu ndio ambao hatujatulia. Sisi wenye wivu ndio ambao wengi wao hawajatulia, ndio ambao hawaliziki na wake zao, ndio ambao wana vimama vingi huko pembeni huko. Yaani ukimuuliza una wake wangapi? Mmoja tu, mmoja tu. Mwongo. Yaani umepanga, mwingine yuko Sanawari, mwingine yuko Simburu, mwingine si yuko wapi. Umewapanga mke wako ajui. Halafu wewe unataka wa kwako asiguse mtu. Hata kichelewa sokoni, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Yaani hata mwizi hataki kuibiwa. Ndio maana niwaambia juzi, hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Yaani na yeye hataki kuibiwa, anafungia, ameweka fensi, amefuga mbwa. Mwizi na yeye hataki kuibiwa. Kwa hiyo baba, tunapozungumza habari za kuumiza nafsi, hebu ijali nafsi ya mke wako, na yeye ana feeling, na yeye anapata tabu. Wakati mwingine hawezi kusema chochote kwa sababu mapato, wewe ndio mmilikaji, unamiliki mapato, unamiliki fedha, unamiliki maduka, unamiliki vitu gani. Kwa hiyo hawezi kukukoromea. Unarudi saa 6 na kuangalia tu, lakini hujui ndani kuna damu inatoka, ndani kuna machozi yanatoka, ndani kuna maumivu unayomsababishia. Hebu jali na maisha yake pia. Tulisema na yeye ni mtawala, anataka heshima, anataka na yeye aheshimiwe. Acha kumtukana. Wakati mwingine kuna wazee anatukana mke mbele ya watoto. We mwanamke ng'ombe kabisa, we mwanamke ng'ombe kabisa. Vitoto viko pembeni vinasema mama ng'ombe. Siku nyingine mama na yeye anataka kuwakoromea watoto. Hey, ni watoto. Hey, we mwenyewe baba alisema ng'ombe. Ndio maana wamama wengi kesi zote za familia wanalifaa kwa baba. Hata wakuta baba yenu, maana yeye alishaambiwa ng'ombe, hawezi hata kufanya chochote. Sasa ukimuita mke wako ng'ombe, na kitabu cha Mwanzo 2:18 anasema nitakupa mtu wa kufanana naye. Sasa kama mke wako ng'ombe, aliyetangulia kuwa ng'ombe atakuwa nani hapo?
Nani aliyetangulia kuwa ng'ombe? Aliyetafuta ng'ombe. Ndio maana Ayubu aliongea maneno ya busara. Sikiliza maneno ya Ayubu, anamwambia mke wake. Mke wake anamwambia, si umtukane Mungu ukafe. Sikia maneno ya Ayubu, anasema, mke wangu, unaongea kama mmoja wao wa wanawake wapumbavu. Yaani yeye mke wake sio mpumbavu, ila anaongea kama. Unajua alichokuwa anakwepa pale? Angesema mke wangu ni mpumbavu, maana yake aliyetangulia kuwa mpumbavu ni yeye, aliyetafuta mpumbavu mwenzake. Sasa ili kukwepa akasema mke wangu sio mpumbavu, ila unaongea kama. You are talking like hivi. Lakini kweli alikuwa kama au alikuwa mpumbavu? Unasemaje kwamba mtukane Mungu wako ukafe? Hayo ni maneno ya anaongea kama kweli, lakini alitumia busara. Na wewe saa nyingine usimdirect mke wako moja kwa moja, wewe ni mpumbavu. Hapana, tumia lugha nyingine ambayo unaweza kakuelewa. Huyo ni mkeo, kakuzalia watoto, amekupa heshima. Unawezaje kumdhalilisha? Tena wengine wanasubiri watu wapo. Wapo na watu kabisa wanasema, yani wewe kichwa chako wewe, wewe kichwa chako wewe kimefanyaje? Wakati huyo ndio wa kufanana na wewe. Haleluya. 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 Leo nilitaka nihitimishe ujumbe huo kwamba unapotaka kuheshimiwa na wewe fanya nini? Waheshimu wenzako, wajali wenzako, jali maisha yao, alafu na wao watakuheshimu. Naomba tusimame.